Wagara, Wagara, ndugu yangu Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu.
Wagala ndugu yangu, unaendeleaje?
Tupo kama tupo, lakini tulikuwepo Mwakilembe huko tutokako, huku tuliko basi tu ni amani amani, kama mbinguni, kama asemavyo ndugu yetu Santiago.
Mm. Mm.
Dada yetu Wagara huko Sweden anakuambia kwamba hapaliki wala hapapakuliki kama peponi. Sasa kwa kauli hiyo, ndugu yangu Mwakilembe, mimi naomba nikuulize wewe.
Mm. Mm.
Naomba nikuulize wewe. Kama ambavyo nimekuwa nikisema kwamba adui amepata nguvu,
Mhm.
adui yetu huyu amepata nguvu.
Mm.
Na tukisema hivyo hatumaanishi kama Urusi hana nguvu, hapana.
Mhm.
Urusi ana nguvu, lakini huenda Urusi yeye anapigana vita kwa akili, lakini wakati mwingine vita Mwakilembe havihitaji kuwa na akili. Vita vinahitaji uwe na chembe chembe fulani hivi ya ukichaa, kama baadhi ya mambo unakuwa uyaoni.
Mhm.
Kipindi cha vita vya pili vya dunia, Uingereza ilikuwa ni sehemu ya nchi ambayo ilipigana vita hivyo vya pili vya dunia.
Yeah.
Baadhi ya washauri wa aliyekuwa waziri mkuu wa Uingereza, namzungumzia Winston Churchill, mmoja ya kiongozi kubalika, mmoja ya kiongozi heshimika sana, ambaye anasemekana alifanya mambo makubwa nchini Uingereza, ambaye ikafika sehemu wananchi wakamchukia.
Mhm.
Wenyewe Mwakilembe, ukifanya mambo makubwa wananchi wanafika sehemu wanakusifia, wanakuja kukuchukia tena.
Mhm. Mhm.
Ndivyo jinsi ilivyo Mwakilembe.
Aha.
Sasa kuna bwana mmoja alimshauri Churchill, bwana Churchill, unaonaje tujiondoe kwenye vita, tusalimu amri, sababu nje hapo Adolf Hitler anakwenda kutumaliza.
Aya.
Churchill akamwambia unasemaje? Akasema mimi nimeona tutakuja kufa kama kumbikumbi, tunaomba tusalimu amri kwa Vladimir Putin.
Mm. Vladimir Putin tena.
Kwa Adolf Hitler. Kwa Adolf Hitler.
Mm. Mhm.
Churchill akasema kwamba tutasalimu amri tukiwa tumekufa.
Aha.
Hakuna kusalimu amri tukiwa tuko hai.
Eh.
Tutasalimu amri tukiwa tumekufa na sio vinginevyo.
Mhm.
Walipigika, walipigana, wakapigika mpaka Uingereza akaishiwa mbinu, akaishiwa na jeshi, akaishiwa kila kitu, ikabidi wamlilie Marekani.
Mm.
Ndo akaja kuwasaidia Marekani. Ndo mwisho wa siku basi wakatoka walikotoka wakiwa hoi taabani, hawafai watamaniki hata kidogo.
Mhm.
Ndio maana Churchill alikuwa na msemo wake mmoja, anasema there's nothing to fear but fear itself.
Yeah. Mhm.
There's nothing to fear but fear itself. Hatupigani kwa sababu tunaogopa, Mwakilembe. Hatupigani vita kwa sababu tunaogopa, hapana. Tunapigana vita ili kuokoa maisha. We are just fighting to save lives. We are fighting for lives. Hatupigani vita kumwogopa mtu, ndugu yangu Mwakilembe. Sasa na hizi ndo nadharia ambayo huenda anaitumia Volodymyr Zelensky, Myahudi huyu wa michongo michongo. Lakini Mwakilembe, gharama yake ni kubwa.
Mm. Aha.
Zelensky hapigani vita kwa sababu anaogopa. Nadhani ndicho ambacho anakiamini Volodymyr Zelensky.
Eh.
Hapigani vita sababu anaogopa, hapana. Anapigana vita ili kuokoa maisha ya watu wake labda. Lakini unapopigana vita kwa staili hiyo, maana yake ni kwamba gharama yake ni kubwa Mwakilembe, utauawa sana, utadhoofika sana, utaharibika sana, mpaka nafika a point vita vinaisha, utakuwa haufai, utamaniki, hauaminiki pia.
Mhm. Mhm.
Ndio maana Mwakilembe Zelensky anapigana vita kwa staili hiyo.
Mhm.
Hapigani vita sababu anamuogopa Vladimir Putin. Nadhani hamuogopi tena. Nadhani hana hofu tena.
Eh.
Nadhani hana wasiwasi tena.
Mhm.
Mwakilembe, ungekuwa wewe, sasa niseme ni wewe.
Ungekuwa wewe ndo Vladimir Putin, ungemfanyaje Zelensky? Zelensky anapigwa, anaamka tena.
Eh. Eh.
Anapigwa, anaamka tena. Anapigwa mpaka anasema huyu jamaa sasa huyu hapa sasa front hapa. Hapa hawezi amka tena huyu.
Ah.
Hapa anaamka tena.
Mhm.
Tarehe 24 Mwakilembe leo. Si ndio?
Eh.
Mwezi wa 7 2023, 2023.
Eh. Eh.
Zelensky ameshambulia Moscow.
Tena.
Zelensky ameshambulia Moscow. Tunapowaambia ya kwamba adui kapata nguvu, wanaanza oh, mmenunuliwa nyie. Kuna bwana mmoja amesema kwamba sasa hivi Mpoki umekuja vizuri. Umekuja vizuri.
Eh.
Tunaomba uende hivyo hivyo. Yaani utupe huku, utupe na kule. Utupe huku.
Eh.
Akasema sasa kwani nilikuwa nimekuja vibaya siku zote?
Eh.
Mwakilembe Zelensky nilikwambia siku moja vita hivi Mwakilembe ni vya kuoteana.
Eh.
Nakwambia siku ya kwamba Vladimir Putin anakula za mbavu.
Eh.
Nikasema siku moja ya kwamba vita hivi vimepoteza mwelekeo.
Ndio.
Leo utasikia Odessa, utasikia Kharkiv, utasikia Donbass, utasikia Zaporizhia. Odessa, Kharkiv, Donbass, Zaporizhia, Belgorod.
Mm.
Moscow, Kremlin. Mpaka panapoungana kwa Mwakilembe, Zelensky tangu ameshambulia Crimea, hajaanza kushambulia Crimea.
Mhm.
Zinapigwa drones za kufa mtu.
Sasa kwanza
Zinapigwa drones za kufa mtu Mwakilembe.
eti hiyo ya kushambulia Moscow ameishambuliaje?
Yeah. Yeah.
Maana umesema tu ameishambulia Moscow alafu umeacha hapo umehamia huko nini Crimea. Sasa kwanza Moscow ameishambuliaje? Ni kama lile shambulio la drones kipindi kile, ameingiza jeshi huko au amefanyaje?
Mwakilembe, nisikilize kidogo.
Aha.
Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti kwenye chaneli yake ya Telegram kwamba drones mbili zimegonga katikati mwa Moscow mapema Julai 24 na kusababisha milipuko.
Hmm. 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 Okay.
Pia wizara hiyo imeita kitendo hicho ugaidi wa kimataifa.
Hmm.
Yaani Putin yeye kila tukio ni ugaidi.
Hmm.
Kila tukio ni gaidi. Dawa gaidi ni nini?
Dawa ya gaidi ni kunyonga.
Kuondoa kabisa.
Mm.
Nimemwambia Santiago muda si mrefu hapa.
Yeah.
Mkojo mdogo mdogo ndo unaoonyesha chupi.
Tena.
Nimemwambia muda si mrefu hapa.
Mhm.
Hii ya kutamba kwingi ndo mara nyingi kunaondoka na mavi. Sasa wewe Mwakilembe mwenzako anaenda anakulipua huku, anakulipua kule.
Basi bwana.
Anakulipua huku, unamwangalia, unaenda naye. Ah, mimi naenda mdogo mdogo, sitaki kuwa raia. Mimi naenda mdogo mdogo, huyu bwana mdogo sana huyu.
Mm.
Mimi naenda mdogo mdogo. Hakuna mdogo mdogo kwenye vita cha mambo ya respect. Adui hakuchagulii. Hakutaka kupiga upande pale. Sasa tunasema kila siku kwamba ndio Urusi taifa kubwa. Tunasema hata hivyo Zelensky amewezaje? Amewezaje Zelensky kuingia vitani na Urusi nchi kubwa vile? Ina maana haogopi. Na tunafahamu Vladimir Putin mtu mwenye maamuzi magumu.
Mhm.
Maamuzi magumu sana tunafahamu. Maana mpaka hapo lenye mpaka hapo tulipofika ni wazi kwamba Urusi sio mtu wa kawaida, lakini Zelensky pia anawezaje?
Mhm.
Maana mimi tunashangaa Mwakilembe anawezaje kufanya Zelensky anawezaje?
Ndio.
Nini unashambulia mpaka Moscow?
Mm.
Ni kwa kawaida sasa.
Na
Nimekumbuka kampeni ya Kenya kupeleka jeshi Somalia.
mm. Mhm.
Kilichotokea Kenya ni nini?
Mhm.
Walikufa watu pale Kenya kama vile kumbikumbi.
Mm.
Ugaidi, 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 ugaidi. Oho.
Mm.
Sasa Moscow inapigwa kila siku. Imekuwa ni kawaida drones zinaingia Moscow.
Mm.
Mwakilembe, coverage ya vita jinsi ilivyo ni pana sana.
Mhm. Mm.
Vladimir Putin hawezi zuia kila kitu. Kumbuka anaweza akashambulia, yaani unajua ni pana.
Mhm.
Ni pana. Drones zinatoka, hujui zinatokea wapi?
Mhm.
Zinatokea Kharkiv, zinatokea Kherson, zinatokea Lviv, zinatokea Pulivi au Potriva au Kivu, zinatokea Odessa Au zinatokea wapi? Sababu Zelensky nye si mko huku. Mmeweka nguvu huku na nini huku?
Mm.
Huku wapi? Huku Crimea.
Mm.
Wanatupa dude Moscow huko.
Ah.
Mmeweka nguvu Donbass. Sasa lazima tuwe very strategic. Lazima tuanze sasa. Kumbe shida ni Odessa, tunaanzia Odessa.
Mhm.
Odessa kapiga Crimea.
Ndio.
Umeshambulia siku tano umeacha. Unafikiri Zelensky ataanza kushambulia Crimea?
Hawezi kuacha.
Lazima uondoe kwamba kumbe haya mabomu hizi drones ambazo zimeshambulia Crimea zimetokea, kumbe zimetokea Odessa.
Mhm.
Nyosha Odessa.
Mhm.
Nyosha gote Odessa. Nyosha gote Odessa.
Yeah.
Kumbe Belgorod imepigwa kupitia Kiev. Nyosha gote ya Kiev.
Mhm.
Santiago anakuambia kwamba yeye anavyoona anaona wazi kwamba Urusi anatakiwa aongeze maeneo.
Mazima. Mm.
Full stop.
Eh. Mhm.
Aongeze maeneo. Kwamba wewe si jeuri, wewe si bedui na kiburi.
Eh.
Sasa tunaongeza jimbo lingine.
Mhm. Mhm.
Shambulia, tunaongeza jimbo lingine. Simple.
Mm.
Kama Hamas ilivyokuwa, Hamas wanapiga Israeli, wanaongeza maeneo tu Israeli huko.
Yeah.
Wanaongeza maeneo tu Israeli. Nyasi mnapiga simple.
Mhm.
Sasa Vladimir Putin amejenga buffer zone. Ameweka ulinzi.
Eh.
Zelensky amepata nguvu. Utampiga ndio, utamshambulia ndio, una uwezo mkubwa ndio.
Mhm. Mm.
Unajeshi unaona ndio. Tunataka kuona sasa. Tumeshaona ndio, paka tumeshaona kwamba Urusi ni habari nyingine.
Mhm.
Tunataka kuona zaidi.
Mhm.
Tunataka kuona zaidi. Mwakilembe.
Mhm.
Kwa Mwakilembe hali ndivyo jinsi ilivyo unavyoona huko.
Eh.
Kipigo ni kinaenda kama kawaida, lakini adui kapata nguvu, adui hachoki. Moscow imepigwa tena leo. Na hizo drones sio kwamba zimelipuka, wamezilipua angani, zimetua.
Mhm. Yes.
Oho.
Naona hatari sana.
Hatari sio hatari tu Mwakilembe, ni hatari, ni balaa na nusu. Ni laana suma kama wanavyosema wale madj wako hapa.
Mm. Mm.
Wewe jiulize, ZELENSKY anakula kichapo lakini wapi?
Mhm.
Na kama anakula kichapo lakini wapi? Basi tunataka kuona maamuzi magumu. Maamuzi magumu.
Eh.
Japo ametangaza, lakini tunataka tuone yanafanyika.
Mhm.
Santiago anakuambia siku hizi Putin anaongea sana. Yaani Santiago na huyo kwa nini Santiago hana shukrani Mwakilembe? Mbona Santiago hana shukrani kabisa?
Santiago, wewe unajua tatizo hukumpeleka Buziku. Mm. Hiyo takiwa
Santiago hana shukrani kabisa. Yaani anaongea vitu vya, anakuambia mimi bado. Sisi
umpeleke Buziku atakuwa na shukrani. Yaani
ananiambia mimi bado, Urusi anaongea sana. Amekuwa sasa hivi naye ni muongeaji, ananiambia mimi bado. Nikamwambia Santiago unatakaje?
eh, mm,
Unataka Urusi akufanyie nini ili uridhike? Akasema hapana. Anatakiwa aongeze.
mm.